Ukiona una deni, una akili timamu. Ndio, yani kipimo cha kwamba wewe sio zuzu. Kakope. Ukiona wamekupa, una akili. Unafikiri kichaa anaweza kaingia banki wakampa hela? Kwa nini wewe ulienda wakakupa? Ziko timamu. Hakuna haja, kwa sababu kwanza hujaiba. Ulienda ukakopa, ufanye biashara, imekataa. Mwambie nitalipa pole pole, nitapambana. Lakini mimi siwezi kukosa kulala usingizi. Ngoja nikuulize, hivi Kenya inadaiwa bilioni trilioni ngapi? Nderito. 10 trilioni. Unamuona Ruto halali? Gachagua halali? Wale mawaziri wote wa fedha ni hawalali. Wanalala na walinzi nje. Sasa wenye trilioni 14 wanalala. Alafu wewe 100,000, 200,000, eti hurari, eti osini. Hukuiba. Wewe sio mwizi. Uliazima, biashara imegoma, kosa lako liko wapi? Kosa liko wapi? Wewe unapaswa uungane nao kushangaa. Ndio. Ungana nao kushangaa kwamba unadaiwa. Sema kwa kweli na mimi mwenyewe nashangaa. Sijui kwa nini. Lakini nitalipa tu. Koroma ili ulale vizuri upate akili ya utulivu ya kufanya biashara. Hey. Yaani wewe unashindwa hata kuja kanisani. Mimi na madeni, mimi na madeni. Nani alikwambia wanaodaiwa mikopo ya benki hawaendi mbinguni? Nani? Nani alikwambia hawaendi? Kwa sababu hujaiba. Kwanza wanasema mtu aliye kamili madeni ni lazima. Kwa sababu kikubwa kopa, weka kwenye malengo. Kama yameharibika is okay, lakini uwe na malengo. Shida ni wale ambao anakopa hela, ametoka benki anasema sijara kiti moto nguruwe. Anaenda anasema kuna magauni sijawahi kuvaa, anaweka hapo. Kuna nini nini, kuna suti za kama Amos, sio kuna nini. Huo ndio ujinga. Pesa ya mkopo sio yako, ni pesa ya watu. Usikubali kutoa pale kwenye mkopo kwenda kununua nyama, kwenda kununua nguo, kwenda kufanya, ile hela sio yako. Amen. Ndio. Sasa wewe unaumia eti kwa sababu una madeni, ndio una stress, ndio unataka kufa. Unakufa ili watoto wako tu naja aja aja awale. Mwambie mwenye deni, nipe muda. Amen. Nipe muda nitalipa. Lakini siwezi kukosa usingizi eti kisa nadaiwa. Tembea kifua mbele. Sema walio na akili Nairobi na mimi nimo. Kwa sababu na benki imeniamini na watu wameniamini, wamenipa hela, natembea kifua mbele, nitalipa pole pole. Kwanza tuna bahati huko Afrika. Wale ambao mmewahi kufika Ulaya na kukaa Ulaya kidogo, Marekani, sijui huko UK. Unajua zile nchi ni wajanja sana. Kila kitu cha thamani hawaruhusu ununue keshi. Keshi haipo kule. Kwanza ukinunua gari keshi, serikali inakuita. Umepata wapi hela? Fafanua. Wao kila kitu mkopo. Unakopa gari la kwanza wanakupa, utalipa pole pole. Nakopa na la mama, chukua. Nakopa na la mtoto, chukua. Nyumba nayo nakopa, chukua. Sijui hiki nakopa, chukua. Kwa unakuta wale wote mnaowaona kama mko na ndugu zenu wako Ulaya, yale majumba yote wanapiga picha hivi ya mikopo. Wanadaiwa. Yale magari ya kifahari wameshika hivi, unasema hii anaendesha gari la maana, mkopo. Sijui nini nini mkopo. Ndio maana kule watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa sababu madeni yanamlemea. Lakini sio kwamba hawataenda mbinguni. Yesu akirudi hawajamaliza, watawaachia wenye madeni. Ndio. Unafikiri Yesu atakwambia kwamba sasa wewe huondoki unadaiwa banki, huondoki unadaiwa SACCOS, huondoki unaambia Yesu naondoka.
Maswali ya ufahamu. Ukitaka mpaka niwalipe, alafu wao watazitumia wapi? Wanaenda jehanamu. Amen. Na wengine wameokoka wananidai, lakini wote tunaenda mbinguni. Sasa watatumia wapi? Hiyo imeisha. Amen. Tembea kifua mbele, usiache kanisa, usimwache Mungu, usikose maombi. Sijui ulikuwa unaamka usiku naomba eti madeni yamekunyamazisha. Ulikuwa unakuja kanisa eti madeni yamefanya nini? No, kubali matokeo. Daudi akasema mwanangu amekufa. Shughuli imeisha. Leta chakula. Kara, kaoga, piga suti hekaluni. Kasali huko, sijui walichoongea na baba. Yawezekana alisema mzee, ila hapa umepiga penyewe. Umenichukulia kale katoto. Yawezekana Mungu alisema lakini ulisababisha. Ni kweli. Akarudi yuko sawa.